Inachukua tu tukio moja tu, tukio moja tu likitokea la kukutoa kwenye ajira, wewe ni maskini.
Sawa.
Unaona? Mfano mzuri hapa miaka 4 iliyopita kama sio mitano, ilipotokea corona.
Corona.
Watu wangapi walibaki nyumbani wamekosa ajira?
Ai, Hakutosha.
Unaona? Linahitaji tukio hili Moja tu unabaki nje.
moja.
Actually kinachotakiwa ni kwamba mtu aidha yupo kwenye ajira au yupo kwenye, tuseme ameanzisha tu biashara.
Biashara labda.
Ameanzisha biashara. Lengo kubwa la pesa sio kutumia. Yaani pesa anayoipata mtu kwenye ajira na pesa anayoipata kwenye biashara. Kipaumbele kwenye pesa sio kutumia. Kipaumbele cha pesa unapopata ni kuongeza asset. Sawa? Asset ni nini? Asset ni kitu ambacho ukikinunua au ukiwa nacho kinakuongezea fedha kwako. Sawa? Kwa lengo kubwa la pesa ni kununua asset. Na lengo kubwa la asset sasa ni kukuletea utajiri. Na lengo kubwa la utajiri ni kukuletea uhuru. Sawa?
Asset
inaanza fedha unayopokea.
Fedha unayopokea.
Then fedha iende kwenye asset.
Iende kwenye asset.
Asset zinavyoongezeka zinaleta utajiri sasa.
Utajiri.
Kwa sababu asset zinavyokuwa nyingi ndio hiyo mikondo mingi sasa ya fedha inakuja kwako. Unaona? Kwa hiyo inafikia ile hatua ni kwamba aidha umefanya kazi au hujafanya, kuna mikondo imekuhakikishia wewe kukuletea pesa. Na ikifikia hiyo hatua sasa wewe una uhuru Wa kifedha.
wa kifedha.
Sawa. Kwa lengo kubwa sana la fedha, mara nyingi tukiwa tuna ajira au tuna biashara, tunachowaza ni kwamba nikipata hela ni matumizi. Lakini ukiangalia hata maelekezo kwenye neno la Mungu hayajakaa hivyo. Luka 19:13 ameita wafanyakazi 10 kabaila, kawapa pesa, akawaambia fanyeni biashara hata nitakapokuja.
Hata nitakapokuja.
Alipowapa pale mafungu ya fedha akasema nendeni mkatumia, hakusema hivyo.
Fanya biashara.
Akasema Fanyeni biashara.